Kufuatia taharuki kubwa iliyojitokeza siku chache zilizopita visiwani Zanzibar za kusambaa kwa video mbalimbali katika mitandao ya kijamii za wafanyabiashara wadogo wadogo wa Darajani kudai ya kwamba kupigwa na kuumizwa na askari wa mamlaka mji Mkongwe, hali iliyowasababishia kuwakosesha amani na kuishi kwa woga. Serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imeingilia kati na kuzungumzia jambo hilo wakati wa kikao maalum na waandishi wa habari. Hata hivyo, kabla ya serikali kutoa ufafanuzi, Mshindo TV ilipata nafasi ya kuongea na baadhi ya wafanyabiashara hao na hapa wanaeleza.
Natoka nyumbani na kuja mjini, ilikuwa maeneo ya Tubo la Pili. Kati natembea ilikuja gari ya Mji Mkongwe, gari nyeupe, na ndani yake kulikuwa kuna watu, askari wa Mji Mkongwe. Gari ilivyokuja ile ilinipita ikaenda ikapaki mbele, wakashuka watu watatu, walikuwa jamaa wawili na jamaa mwingine kavaa barakoa kaficha na uso wake haonekani uso. Kwa hata niliogopa, ikabidi, maana ile gari mimi naijua ya Mji Mkongwe na taarifa kwamba tunazo wafanyabiashara wote, matukio yanayotokea kwa wenzetu kwamba kuchukuliwa chukuliwa, na mimi ile gari tunaifahamu. Nikasita mimi kusogea kwenda mbele, mimi nikaanza kurudi nyuma kama kutaka kukimbia, na wenyewe walivyoona kama nataka kukimbia ndo wakaanza kunifukuza. Nashukuru niliweza kukimbia, lakini viatu vyangu nikawa nimeviacha, kama unavyoona sina viatu, ikabidi nikawa nimescape.
Sasa hivi wale askari wa Mji Mkongwe wenyewe na wao wenyewe wanakuwa wanatembea na picha zetu sisi wafanyabiashara kwamba huyu mtu ni wanted, anatafutwa, huyu anatafutwa. Kwa sehemu yote unapokuja kuonekana wewe ni mtu wa kukamatwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi kwa mashaka mashaka sasa hivi. Siku ya Jumamosi mimi natoka zangu na Darajani na kuja kupanda gari mitaa ya Mnazi Mmoja hapo. Kwa bahati mbaya nafika mitaa ya Mkunazini nakutana na askari wa Mji Mkongwe. Wapo na gari lao. Waliviniona tu kwa sababu mimi nipo kwenye zile orodha yao ya watu ambao wanatafuta wanted, na mimi pia nipo. Wakashuka kwenye gari. Waliposhuka kwenye gari, kwa bahati nzuri mimi nikawa nimeona mapema, nikasikia pale eneo, nikakimbia. Kwenye kukimbia nikaacha viatu vyangu huko, nikawa nimeondoka zangu, nimefika mpaka nyumbani. Imekuwa hivyo. Kwa sasa ni kifupi imekuwa kabisa kwamba sasa hivi kuna baadhi hata ya wale askari ambao tuliozoea wanakuwa wakituambia kabisa kwamba Hasani, kuna picha zako hapo natafutwa sasa hivi. Yaani naongea kitu ambacho ni clear kabisa na sio mimi. Sote pale wafanya biashara Darajani kuna kamera tumekuja kuwekewa kwamba ziko kamera pale Darajani tunafanya kazi sisi. Kuna kamera nyuma market kule. Wale ambao tunafanya biashara zile kamera zinakuwa zinanasa matukio, zinapiga picha, zinatumia. Na hata kuna siku kabla hii mchafuko kwa ajili ya kutokea hivi, askari mmoja Mji Mkongwe ashakunifuata. Ameniambia, bwana mkubwa, picha zako ninazo. Mimi nikakataa kile kitu. Akanionyesha kwenye picha zake kwenye simu yake na picha yangu mimi pia ipo mle. Kwa imekuwa hivyo, kuna mtafaruku kidogo. Kiukweli hivi vitu vinatunyima amani na uhuru hata sisi wa kutembea.
Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhani Soraga amesema.
Zanzibar hii ni ya kwetu sote. Unapoichafua image ya nchi, habaki mtu salama. Hatusemi kwamba tusiibue jambo kama kuna matatizo yametokezea au kama kuna kitu hakijakaa sawa, lakini zipo channels za kufanya hilo jambo likaenda kwa utaratibu mzuri na hatua stahiki zikachukuliwa. Kwa hiyo kwanza tuseme kwamba sio sera ya mamlaka ya Mji Mkongwe wala sio sera ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwamba sisi tuna advocate masuala ya utekaji au kwamba sisi tuna advocate masuala ya kudhalilisha wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli zao na kutaka kujipatia riziki zao. Haiko hivyo kabisa. Mimi kama waziri, ambapo mamlaka ya Mji Mkongwe ipo chini ya mamlaka yangu, nasema hiyo sio sera wala sio utaratibu na wala sio advocate wa hayo maswala. Ni jambo ambalo tunakinzana nalo, tunalipinga kwa nguvu zetu sote. Hatuko katika jambo hilo.
Ashura Mzee, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, Comment na kushare. Mshindo TV.